Still on corruption, Cord co-principal Kalonzo Musyoka has lashed out at the Jubilee government for failing to tame the wave of corruption in his government. Kalonzo, who was accompanied by fellow Cord leaders including Makueni Governor Kivutha Kibwana and Senator Mutula Kilonzo Jr., says the spiraling wave of corruption is the latest evidence that the Jubilee government has failed and must be voted out in the next election.
Jubilee kusema kweli, safari hii wameisha, hata kabla ya kufika uchaguzi unaokuja, na hatutaki waibe kura yetu tena.
Tutawababaisha mubabaike mpaka mshinde na kazi, because this is the work of the opposition. Sisi kazi yetu is not to escort government. Our work is to criticize, na tutawauliza maswali usiku na mchana.
Anne Waiguru, Anne, ninaomba kwa sababu umezungumzwa sana kwa kutunza jina la mwanamke, na kuomba ukae kando, usimame kando ili uchunguzi ufanywe, ili jina la kina mama likapate heshima.